Kila mtu anasema two term kwa sababu inawezekana, lakini mjue ile kitu inahesabiwa kufanya mtu mshindi ni kura, si ndio? Wewe na kwaya yako mzuri, wewe na sherehe yako mzuri, haitakuwa kwa ballot. Jina ya Sloya ndio itakuwa kwa ballot. Na unataka kati ya hizo majina zote mimi nitangazwe mshindi, na hauna kura. Chukua kura kwanza. Sisi tunaomba wananchi wetu raundi hii, tunataka tufungie wale mikora ya siasa wote nje, wakose uungwaji mkono. Tuunge mkono wale watu ambao tunaonekana tuko na nia njema na wananchi, tuende tuka occupy space ya ile office ambayo kila mtu atakuwa anawania, ili tuhakikishe ya kwamba nia yetu ni maendeleo mwanzo hadi mwisho. Vile vile nyinyi wote mlisikia seneta wetu Bwana Godfrey Osotsi aliweza kupigwa na goons kule Kisumu wakati akiwa shughuli yake ya bunge pale Kisumu Hotel. Sisi tunataka tukashifu hicho kitendo. Osotsi sisi ndio tumemchagua kama seneta wetu, na yeye kama seneta wa sehemu zingine lazima aheshimiwe. Tofauti za kisiasa ukuweko, hizo hatuwezi zuia, lakini sizikuwe za kutumia akili ya ukomavu, si ndio? Ukipata mtu anakunywa chai, mbona ugonge ndani kikombe ianguke chini na hautalamba, si ndio? Kwa hivyo sisi tuendelee kuombea viongozi wetu. Mambo ni mengi, hata wengine wako hapa wanangoja Sloya atoke, wajaribu kama wanaweza nifikia. Huwezi nipata, hutanipata, huwezi nipata. Hiyo sahau, si ndio? Na mtu yoyote kama uko karibu na mtu mwenye anakutishia wakati unashangilia na yeye anakutishia, sukuma yeye mbele hapo katikati, tujue yeye ni mwanaume, si ndio? Na
Hili tuko na shida ya voter registration. Usajili wa wapiga kura hapa kwetu uko chini sana. Kufika leo asubuhi tumekuwa na asilimia 30 ya wale watu ambao wanafaa kusajiliwa kama wapiga kura tena. Kama kweli yale maendeleo serikali inafanya na inazidi kutufanyia, na pia yale tumeleta hapa leo tunataka yaendelee, lazima tujisajili kama wapiga kura ili tupige kura kwa viongozi ambao tuwapendao, viongozi ambao wanaleta maendeleo na viongozi ambao wanapeana mwelekeo kwa hii kaunti yetu na nchi kwa jumla. Kwa hivyo naomba vijana wetu na wale watu wazee wale tuliambiwa pengine hawakuweka vidole vyao katika kura, biometrics. Tuende kila ward, tuko na watu watatu ambao wanafanya usajili wa kura, wakitembelea boma zetu, kanisa zetu, watembelea soko zetu, tushirikiane, tuandikishe wapiga kura wengi kabisa, ili tuwe na sauti ya kisiasa, maana hakuna sauti nyingine. Tunaweza imba hapa tuta, tunaweza imba ile kitu tunataka, lakini bila kura, ndugu yangu, tunaharibu wakati. Kwa hivyo hii 30% lazima tuinue, tupate 100 ama 100 plus, maana yetu ni town. Tukitoka hapo tunaingia sasa mambo ya elimu ambayo ndio imetuleta hapa. Na hii elimu sio elimu, tunataka elimu bora na mazingira bora ya watoto wetu, ambayo tumeendelea kushuhudia katika constituency yetu. Leo hii tunaweka mradi ambao utageuza sura ya hii shule na hii location na hii kata kabisa kabisa kwa miaka ijayo mingine. Na tunaomba wananchi, huu mradi umebeba pesa nyingi sana ambayo karibu kota yake inafaa ibaki hapa sababu ya kutoa labor services.